Sam, Chadema ameanza kupumua, eh?
Hapana.
Kwani walikuwa wapumue?
Ni hapana. Kupumua vipi?
Kupitia msiba wa mzee Mtei. Nimeona pumzi ya Chadema imeanza kutoka.
Hapana.
Nimeanza kuona kama wameamka hivi.
Sidhani kama ameamka. Ile pale ni indicator. Yaani kilichotokea juzi ile ni kama watu wanatema nyongo, watu wanaamsha popo, watu wanazungumza vitu vingi. Inaonyesha majukwaa ya kuzungumza ni machache. Ni ishara kwamba inapopatikana nafasi hata kama ni ya msiba au kipaimara au sijui kumtoboa mtoto sikio, tutumie hiyo hiyo. Unaelewa hapo? Pale unapiga silaha zote ulizokuwa nazo. Kwa sababu ingekuwa kama mambo mengi, unajua Chadema mambo mengi anayozungumza ni yanayojirudia rudia. Yaani Chadema hawezi kuja na jambo ambalo ni jipya, halijawahi kuwepo siku zote. Ni yale yale, lakini platforms za kuzungumza hazipo.
Kwa watu wapate nafasi ya kuongea.
Watu wapate nafasi ya kuongea.
Sasa nikikuuliza,
Alafu kuna wakati pia kutengeneza relevance.
Msiba wa Mtei. Unavyoona umemfufua Mbowe au baada ya msiba, baada ya Mtei kuzikwa na Mbowe atazikwa naye?
Mimi nasema hapo swala la relevance. Unajua muda mwingi sana Mbowe amekuwa kimya. Amekuwa kimya sana. Na ilipopatikana nafasi, ambayo pia kwa namna moja nyingine ni uwanja wake wa nyumbani.
Wa nyumbani.
Na ndio pale. Naye akatema yale ya kwake. Watengeneze ile relevance kisiasa. Alafu ile pia inaonyesha kwamba bado tuko naye, tunaishi naye na tunatamba naye. Na nielewa hapo. Hii inawezekana ikawa ina mdogo mdogo mdogo, inawezekana isimzike. Inawezekana isimzike. Unajua sasa tunaomba mwenyekiti hayupo nje.
We need mtu kama Mbowe.
Tunahitaji mtu ambaye yani kama Mbowe.